Nilivyosema hapo katikati, nimeongelea hicho kitu hapo katikati kwamba mimi sio mtu ambaye napenda yani nikurupuke pa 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 kwa sababu fulani anichanganya. Napenda ni relax. Kama nikiona hapa sasa hivi naweza nikaachia ngoma, naachia. Sababu kila mtu ana vigezo vyake vya kuachia ngoma. Labda mwingine kuna anaona akiachia safari kuna kikwazo hiki, umeona? Yeah, kwa hiyo ni
Ah, mwanangu ofisini kuna raha sana. Yo, you know what? I go by the name kwenye line ya simu. Hello, tuma salamu kwa watu watatu. I go by the name Prince Mosha. Karibu katika channel yetu pendwa na tuko kwenye playlist yetu inaitwa What's on Trending. Oh, kitu gani inaendelea kwa sasa? Make sure kwamba unatufollow kupitia mitandao ya Instagram pamoja na Twitter na YouTube. Tunatumia jina moja tu, Prince Mosha Jraww Tz. Bye bye.
Ilikuwa ni wewe unaenda kufanya performance ya Homa pale TVE. Lakini by the way, weekend yake, nyuma ya weekend yake, yani kwenye ile week Jumapili ulikuwa zako Kidimbwi. Si ndio? Unapenda sana kutoka. Ukaenda ukala zako bata pale na wanao.
kutoka wapi? Mimi sipendi sana kutoka. Sipendi kutoka. Kama mtu akinifuatilia mimi sio mtokaji sana.
Ila ni mtu ambaye unakula bata sana.
Napenda kupati lakini indoors mara nyingi. Indoors, yani napenda nikae ndani nini na marafiki zangu tu enjoy. Mimi napenda muziki, mimi ni mwanamuziki. Huwezi ukawa sio mwanamuziki usipende muziki. Kwa hiyo muda wote napenda kusikiliza muziki. Na siwezi kusikiliza muziki tu peke yake. Lazima viambatane na vitu vingine ambavyo naweza nikafanya. Yeah.
Okay, back to the point. Tarehe 16 ndio ulikuwa una perform pale kwenye Homa. Lakini Jumapili yake ulikuwa Kidimbwi na kuna kitu kilitokea pale. Ulishare kidogo tu na mashabiki zako kuwa Konde Boy Harmonize alikuwepo pale na alifanya vitu ambavyo vilikuwa sio sahihi, ambavyo wewe ulikuwa unaona kama mtoto wa kike hutakiwi kufanyiwa. Hebu share na sisi kidogo. Kwa nini ilikuwa vile? Unahisi kwa nini na ile situation kwa nini alikuwa nayo?
Sidhani kama ni wakati sahihi tena wa kuongea masuala yashapita. Kwa hiyo yani nilisema mara ya mwisho kufanya interview about hizo issue ni pale kwenye kipindi na watu wote walishasikia, walishaona. Kwa hiyo sidhani kama sasa hivi ni kuna muda tena wa kuongelea masuala yashapita basi.
Ile Ijumaa yake alikuposti pia, hatukuona reply yako. Vipi? Kuna chochote labda muongei labda sasa hivi ama kuna kitu gani?
Hamna tatizo, tuko poa tu.
Mnapiga story. Na ikitokea inasemekana kulikuwa kuna kazi kati yako wewe na yeye, ni kweli?
Yeah, tuko fresh. Of course na kazi naye.
Kwa nini haijatoka mpaka leo?
Kuna vitu ambavyo tulikuwa tujaviweka sawa. Kwa sababu tulikuwa tutaki kukurupuka tu kutoa kazi as in hivyo. Lazima tupange tunatoaje, tunafanyeje hivyo. Yeah.
Unajua watu waliconnect wakasema kwamba labda alikuwa anatumia kigezo cha ngoma ili itoke kuna vitu mfanye labda, umenielewa ili kazi iweze kwenda. Umewahi kukutana na situation ya namna hiyo labda?
Sijawahi toka nimeanza mziki wangu, sijawahi kufanya kitu eti ili ngoma yangu iende. Nimeamini katika uwezo wangu, naamini katika mashabiki zangu wa kweli ambao wanaamini kazi zangu. That's it. Sijawahi kufikiria kufanya kitu hivi eti ndo ngoma iende, hapana.
Back to the business, watoto wa kike wengi sana sasa hivi wapo kwenye muziki na wanafanya vizuri sana kama Linah. Unajua nyinyi, wewe kama nilivyosema, wewe ni moja kati ya wasanii ambao mlianza nyuma na ulitoboa kule. Umenielewa? Kwa ule utamu wa kule unaofahamu. Watoto wa kike wengine sasa hivi ambao wako kwenye rebels na vitu vya namna hiyo wako kule sasa hivi. Tunafanya vipi ili tunafika kule tena?
I say kwanza kabisa ni uvumilivu, kujiamini na kutokubali kutumiwa. Ndio kitu pekee ambacho naweza nikasema. Ukiweza kuvikamilisha hivyo vitu basi, yani uta enjoy katika safari yako yote ya muziki. Kuvumilia, kutokubali kutumika ovyo na kujiamini. Basi. Yeah, vitatu. Yeah. Yes, ukatoboa tena vizuri kabisa bila tatizo lolote.
Linah sasa hivi anaandika mwenyewe, si ndio?
Hapana.
Labda hili linaweza likawa ni tatizo la wewe unashindwa kupata zile ngoma ambazo zinaendana na wakati huo kwa haraka haraka.
Hapana, sidhani. Mimi ni mtu ambaye kwanza sipendi kukurupuka au kufuatisha mkumbo eti kwa sababu fulani anatoa nyimbo kila baada ya mwezi, anatoa nyimbo 4 5. Hapana, mimi ni mtu ambaye na relax. Nafanya kazi kwa kurelax. Sipendi kufanya kazi kwa kujistress. Napenda kufanya kazi kwa kurelax. Nikiona sasa hivi ni right time ya mimi kutoa wimbo, basi natoa wimbo na nahakikisha unaenda, unafanya vizuri, watu wanaopokea. Naridhika vile ambavyo naamini kwamba hapa ndipo kwa nataka mimi pafike, basi pamefika. Ila Kwenye masuala ya kusema kwamba eti kwa sababu siwezi kuandika, hapana, kwa sababu na nyimbo nyingi studio, yani nina nyimbo nyingi ambazo nimeandikiwa za kisasa, za kivyovyote vile, lakini nina nyimbo nyingi nzuri ambazo ziko studio nimeshazirekodi hivyo yani. Yeah. Kwa hiyo
Tutegemee nini sasa? Kwa sababu nakumbuka nyimbo yako ya mwisho ni Wewe na Dogo Janja.
mtegemee
Tunakaa interview ya muda mrefu sana. Interview ya muda mrefu wakati unashangaa fulani ametoka kuachia nyimbo wiki iliyoisha, amekaa wiki 3 kaachia ngoma tena. Uone kama hapa bado unazidi kudrop.
ndio kama nilivyosema hapo katikati. Nimeongelea hicho kitu hapo katikati kwamba mimi sio mtu ambaye napenda yani nikurupuke pa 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 kwa sababu fulani anichanganya. Napenda ni relax. Kama nikiona hapa sasa hivi naweza nikaachia ngoma, naachia. Sababu kila mtu ana vigezo vyake vya kuachia ngoma. Labda mwingine kuna anaona akiachia safari kuna kikwazo hiki, umeona? Yeah, kwa hiyo ni ndio hivyo.
Okay, fine. Kwenye mimi unajua na namba yako na huwa tunapiga story. Kwenye I mean kwenye bio yako pale umeandika Tracy's by. Huyu Tracy sasa huyu.
Tracy ni mtoto wangu wa kike.
Oh yeah, ni mtoto wako, ndio yule mtoto wako wa kike?
Yes, anaitwa Trace Paris.
Oh yeah. Ana miaka mingapi sasa hivi?
Ana miaka 4.
Ameanza school?
Yeah, ameanza shule toka miaka 2. Yeah.
Baba yake ndo hatumjuagi.
Babake yupo jamani, mbona anajulikana na nishai kumpostigi huko nyuma kipindi tuko kwenye mahusiano.
Hivi ili kufundisha kitu ukiwa na mtu kwenye mahusiano kum socialize kwenye mitandao yake ya kijamii.
Yeah, ilinifundisha, lakini kuna muda unaamini kwamba kama ni wako ni wako tu, ukifeel like kumweka it's fine. Kama ataondoka basi sio wako. Kuna muda of course ilini cost, nikaona mbona mtu huyu ni hivi, lakini nimemexpose, watu ndo wanajidai wanamuona, watu wanamsumbua DM, watu wanafanya nini. Mwingine hana nia nzuri ile kwamba anataka tu kwa sababu anatoka na Linah basi aharibu au afanye nini ili mimi nikomoke. Lakini baadaye nikaona ni ujinga. Mwisho wa siku mtu unaenda unakoma kulingana na situation, alafu unaona fresh. Kama ni wangu na feel kumpost, nitampost watu wamjue. Atakayeamua kumchukua yeye, akiamua kwenda aende fresh. Kama ni wangu atabaki na mimi, basi atabaki na mimi, kwa sababu hata nisipompost anaweza akafanya vile vile. Kwa hiyo kawaida. So kwangu mimi sasa hivi naona tu fresh, ni mposti, ni simposti, barida. Fresh kabisa.
Kwenye mwili wako mimi napenda vitu vingi sana. Kitu gani ambacho nachokipenda mno kuliko kitu chochote kwenye mwili wako?
Miguu yangu ni mizuri, kwani huioni?
Kwa nini? Wanawake wafupi wasumbufu kinoma, ni kweli? Mna hasira, yani mna hasira, mkiguswa kidogo ni hasira.
Mimi sinaga hasira, mimi niko poa tu, alafu mimi mpole basi tu. Mimi niko fresh, mpole nini, mtu wa watu, napenda watu na huruma. Sijawahi kupataga hiyo kashfa kwamba ana hasira tu nini, sijui. Nasikiaga hivyo, lakini kwangu mimi
Tukizungumzia general, unajua wasanii wa kiume wamepiga step kubwa sana, umenielewa? Tofauti na watoto wa kike. Vanessa last time kipindi anaacha mziki alisema kuna vitu vingi sana amekutana navyo ambavyo watu nje hawaoni. Umenielewa? Wewe ulikuwepo kwenye game tangu zamani mpaka sasa hivi upo. Mnashindwa kucompete na watoto wa kiume, tunaona kwenye matuzo, kwenye nini, kwenye nini. Sasa hivi ndo tunaona kidogo, at least tunaona kina Dayna Nyange wanapiga makolabo na kina Davido, though wewe ushawahi kufanya na kina Mapolisa huko. Kwa nini sasa hivi hatuoni tena ile kitu ambayo tulikuwa tunaiona zamani? Kuna shida gani hapo kati?
naweza nikasema connection. Sasa hivi kila mtu anataka kuwa pale. Umeona? Kwa hiyo kwenye upande masuala mazima ya connection kidogo inakuwa ni ngumu. Unajua mtu
Ampigi story labda, amuongei vizuri wasanii.
yani hatuko sawa, yani tumekaa mbali. Zamani tulikuwa tuna ushikamano, yani hiyo ni kweli kabisa. Ila sasa hivi na silaumu mtu kwa sababu naamini sasa hivi kila mtu kichwa kinaenda lesi. Muziki umebadilika, game imebadilika, maisha yamebadilika. Kwa hiyo hamna mtu sasa hivi wa kukaa aseme sijui namwangalia nani, namwangalia nani. Mtu anayeweza kufanya haya anafanya, lakini siwezi kumlaumu ambaye hawezi kwa sababu kila mtu sasa hivi ni hivi, anapambana na hali yake. Kwa hiyo utakapoweza, ukikutana naye hapo atakusogeza tu hivyo kidogo basi, lakini hamna ile kama zamani. Mimi naweza nikasema Diamond ni mtu ambaye mimi alinisogeza, nisiwe muongo, kwa sababu yeye ndo alionipa connection mimi ya kushoot video
Yeah, video gani?
yangu ile ya Oletemba. Yeye pia ndo alionipa, yeye na Babu Tale ndo pia walionipa connection ya mimi kuweza kuwapata kina Mapolisa. Umenielewa sijui? Na mwanzo sisi tulitaka tushoot na mtu mwingine, lakini yeye ndo alosema hapana, shooting na Godfather.
Exclusive.
Sisi tutaongea.